Ziada na rehma na amani za kheri zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swahabaze na Waislamu atakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Leo ni tarehe 6 za mwezi wa 8 mwaka 2022. Tupo hapa katika msikiti huu. Malengo makubwa ya Al Huda kuhakikisha kwamba tumetenga muda wetu kwa lengo la kuweza kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaposema kutafuta radhi za Mungu, tafsiri yake ni kutafuta mwisho uliokuwa mwema. Ili mtu apate mwisho uliokuwa mwema, inamlazimu awe na juhudi ambazo ataulazimisha mwili wake. Ukitazama kwa muda wa asubuhi, kila mmoja alikuwa na shughuli zake za kufanya, na kwa uzito tuliokuwa nao wa usafiri, lakini wa Buyenzi alikubali kuja kitabutabu, wa Kamenge pia alikubali kuja kitabutabu, ili mradi tu tukae hapa angalau kwa masaa mawili tufagie. Wenye kufagia mmepita katika madrasa kufanya usafi. Leo watoto wa Qur'ani watakapokuja kukaa na kusoma, wanasoma sehemu ambapo tayari kumetengenezwa na nguvu ambazo mmeweza kuzitumia. Miongoni mwa kheri, tazama kama hichi kisima kilichotengenezwa hapa katika masjidi hii na maji ambayo tumeyatumia ni kisima cha majirani wote. Hivi unadhani aliyetoa sadaka yake ya kutengeneza kisima hichi anaomba? Hichi kisima watu wanakichukua wanatumia maji kwa kufua safi mbalimbali, yani majirani wa msikiti huu wanapata ule uwepesi. Hizi ni miongoni mwa sadaka jaria kwa mwanadamu mwenye atakuwa na ufahamu, kwa sababu kuna mtu ambaye ana mali lakini mali zake hazipo kwa ajili ya kuutumikia Uislamu, lakini kuna yule ambaye ana mali, mali zake ni kwa ajili ya kuhakikisha club mbalimbali za mipira, club mbalimbali za misi zinaonekana kupitia mali zake. Lakini kuna watu ambao mali zao wanazitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanautumikia Uislamu na Mungu pia walipe sawa na juhudi na nia walizokuwa nazo. Lakini nasi kama wana Al Huda, jitihada zetu zinatambulika na nguvu zetu pia katika kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu kazi ambazo tunazozifanya ni kazi ambazo ni za kujitolea, lakini pia zinahitaji sapoti iliyokuwa kubwa sana. Zinahitaji sapoti iliyokuwa kubwa sana. Jana nimepigiwa simu na mwanamama wa Kiislamu ambaye yuko kwenye kliniki muda kama wa saa 4, akanambia we ni Al Huda? Nikasema ndio. Tumepewa namba ili mtusaidie. Nikamuuliza, mama, una tatizo gani? Mama huyu ni mama wa Kiislamu wallahi, afu sikia tatizo lake lidogo kweli kweli. Nikamuuliza shida nini? Huyu mama amemfanyia operation, amezaa, afu baada ya kuzaa mtoto wake kafa. Lakini baada ya mtoto kufa, kwanza mama angali na maumivu ya kumkosa mtoto wake, lakini pia tena ana maumivu ya kidonda pia. Unajua alikuchana uko na maumivu ya kidonda na mtoto na umemkosa pia. Sasa huyu mama yeye sio mkazi wa Bujumbura, ni wa Milimani, ndo amefika. Lakini katika kufika tayari amemaliza kumfanyia operation. Kama mnavyojua, sawa, dawa atapewa bure, ni pesa. Sasa kuna examen zingine wakawa wamemwandikia gharama yake 35,000.
35,000 francs ndo ananiambia Al Huda mtusaidie. Sasa kuna mtu anavyoiona Al Huda kwa namna mnavyofanya kazi, anajua tu moja kwa moja ukipiga simu tayari si tunafika. Nimemkatalia wazi wazi, sina 35. Sasa mimi 35 ndaitwa wapi? Wakati tulikuwa tunapambana na swala la ofisi lile pale. Swala lenyewe la ofisi limetuchokesha. Nimeongea yenye kuongea mgrupu ili mradi tu tuone kama tutalimaliza. Wallahi mtu ana yuko hospitali 35,000. Hii ni wazi kwamba kama pangelikuwa watu wenye ufahamu wa kuelewa kwamba anapotoa sadaka yake 50,000, 30,000, 15,000, 5,000 mpaka kuendelea, anaziwekeza kwenye Al Huda, tafsiri yake shida hizi ndogo ndogo zinazopita katika jamii ya Kiislamu, si tungelikuwa tuna uwezo wa kuendelea kuwasaidia, lakini kwa sababu budget yetu ni ndogo na huduma pia za sisi wenyewe kwanza bado ingali kitabu pia kusaidizana sisi wenyewe bado tungaliki tunaungaunga ili mradi tufike katika malengo. Kwa siku kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo Al Huda inavyozidi kupana kuendelea kuonekana katika nchi yetu ya Burundi. Mimi natoa wito kwenu kwa sababu hii tena sio kama klebe, wala ni kakundi tu ka ujanja ujanja ambao kako. Al Huda ni kundi ambalo linaeleweka na linafahamika na kazi zake pia zinatambulika. Kuwekeza sadaka yako zije zisaidie. Angalia kama huyu mama anakosewa 35,000, ameamka tena asubuhi ananiandikia, ananiambia shehe, nimepata 10,000. Kuna Muislamu mwenye alipita hapa nikamdaka, amenipa 10,000 francs, nakosewa na pesa 25,000 mpaka sasa. Nikamwambia hivi, naomba uniambie huko hospitali sehemu gani, chumba na mangapi, ili kama ushahidi yani, isi tu unaumwa kumbe sio hizo. Moja kwa moja mimi nimesema hivyo, utafikiri kwamba ndo amesema kiongozi anataka kutuma. Kanipa simu mtu jirani pale ambao wako naye, mwambie aje kunisaidia. Sasa mtu atakapoona franga 25,000 mimi nakataa kwenda kumsaidia, itaonekana kama namfanyia khiana, hatajua Hamza tu yuko nazo, lakini amenipotezea tu. Lakini ukitazama hali yenyewe tuliyokuwa nayo, kila mmoja anaifahamu na anaiona. Hali ni ngumu, tusidanganyane. Wallahi hali ni ngumu. Mimi naiona hali ni ngumu kwa sababu waliokuwa nyuma yangu wanipe nipe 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 ni wengi. Sasa unaangalia wao wengi watasaidiwa na nani? Unadhani huyu mama akifa anamweka kwenye morgue, pesa itapatikana? Pesa itapatikana yani. Lakini ala kuli hali ujumbe wangu ni huyo, na mwishoni mimi nitamsaidia huyo mama kadri niwezavyo. Malengo makubwa asitoweki doa 20,000 ikionekana kwamba Al Huda inashindwa mpaka 20,000. Mungu tu atuwekee wepesi na atulipe sawa na haya.
Al Huda, mwongozo wa jamii.